Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nchi hizi nazo zimeweka utaratibu wa kupambana na korona, na sisi hatuna budi kama mkoa, kama nchi, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri zaidi ya kuipiga vita takatifu na korona. Ni vyema mkafahamu wageni hao wanapoingia kwenye nchi yetu, nao pia lazima wapimwe, wanaotoka katika mataifa. Nimetaja nchi mojawapo Zimbabwe, tumempoteza moja ya kijana mahiri na mtangazaji mkubwa anaitwa Zoro Makamba katika nchi ya Zimbabwe. Ni kijana mwenye umri wa miaka 30, kapata virus wa corona siku ya Jumamosi. Leo tunavyoongea siku ya Jumanne, kijana huyo amefariki. Kwa hiyo unaweza kufikiri ya kwamba ugonjwa huu ni wa wazee tu, ugonjwa huu ni kwa ajili ya vijana tu, au ugonjwa huu ni kwa ajili ya watoto tu. La hasha, unaweza kumpata yoyote na ukaleta madhara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye mkoa wetu mpaka dakika hii hakuna mtu aliyekufa na korona, na wote waliopatikana wanaendelea vizuri, lakini haina maana ya kwamba tubweteke, lazima hatua zichukuliwe. Sasa moja kwa Ubungo, magari yote 300 mpaka 350 lazima yawe na sanitizer. La pili, magari yote lazima yapuliziwe dawa kabla ya kuanza safari na baada ya kumaliza safari. La tatu, lazima kwenye magari yote elimu itolewe. Nimefurahishwa kwamba maajenti wote wakataji wa tiketi wanauelewa na elimu wameshapata, makondakta wameshapata, na wafanyakazi wote wa hapa stendi, na wasii tuendelee kutoa elimu. Nne, mtapata klipu za video kutoka Wizara ya Afya ambazo hizo mtazitumia kuhakikisha kwamba zinatumika kwenye magari yenu yote muda wote. Tumeelewana na Ubungo? Ukoaji sio hivi. Ukimkuta mtu anakohoa hivi, maana yake huyo ameamua kutapakaza ugonjwa. Lakini ukikohoa kwa kuweka, maana yake hiki kiwiko chako kitatumika kukukinga na mkono wako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kiganja tuna uwezo wa kupeleka kwenye pua au kwenye macho, na virus hawa corona wanaingia zaidi kwenye macho na kwenye pua kwa sababu ya maji maji. Kwa hiyo ukiwa kwenye daladala au kwenye basi, kikohozi ni ugonjwa wa kawaida, mafua ni ugonjwa wa kawaida, lakini usikohoe kwa kutumia kiganja chako alafu ukaanza kupaka kwenye siti, ni hatari na utakuwa unasambaza wadudu. Mambo mengine ya msingi, tumeambiwa tuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunakuwa mabalozi. Kuna watu sasa hivi wamejaa kwenye mabasi, wamejaa kwenye mwendokasi, wamejaa kwenye daladala. Ukimuuliza anasema nawahi. Je, tangazo hujalisikia? Ah, nimelisikia. Asifikiri tangazo hilo ni kwa ajili ya viongozi tu. Asifikiri tangazo hilo ni kwa ajili ya kina waziri wa afya Ummy au waziri mkuu. Hapana, la hasha. Tangazo hilo ni kwetu sote. Maana yake unapolazimisha kupanda kwenye daladala iliyojaa, humkomoi mtu, unahatarisha maisha yako. Inawezekana unaenda kununua mauti kwa kusimama kama abiria aliyesimama kwenye daladala. Kwa kipindi hiki nawaomba tena tuvumilie, acha daladala iliyojaa iondoke, subiri ambayo haijajaa. Ni bora kuchelewa utafika kuliko kujidai unawahi ukaleta madhara ya maisha yako. Lakini Ni vyema pia kwa wale mnaoenda majumbani, ukimwona mtu mwenye dalili ambayo huielewi, toa taarifa kwa mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa. Usipige kelele, oh, kuna korona hapa. Kukohoa ni jambo la kawaida, mafua ni jambo la kawaida, lakini unapoona dalili zinazozidi, ni vyema ukamsaidia huyo mtu kwenda kwenye kituo cha afya, au kama ameshindwa basi waambie viongozi wako wa serikali ya mtaa. Maanake wako watu wakiugua korona anajificha kwa kuona aibu. Huu si ugonjwa wa aibu. Ukiona aibu utaangamiza familia yako yote. Ni vyema tukachukua tahadhari. Na kwenye mkoa huu nimeshamwambia Remo ya kwamba ndani ya wiki hii wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tutapita kwenye maeneo tofauti tukipuliza dawa. Msiogope. Dawa hiyo ni kwa ajili ya kuua bakteria wakiwemo na virus corona. Wataanza kwenye maeneo tofauti, lakini mwisho wa siku tutakava mji wetu wote wa Dar es Salaam. Kwa nini nimeamua hatua hiyo? Kwa sababu vifaa tunavyo, wataalamu tunao. Lazima pia na maeneo yetu yote tushirikiane kwa pamoja kuangamiza bakteria wote, hata kama ni mazalia ya mbu sasa hivi hatuyataki. Tunataka mkoa uwe salama. Utakapoona hivyo, jua serikali yako chini ya Dr. Magufuli inakulinda wewe. Jukumu lako ni moja tu, ni kufata maelekezo na masharti tuliopewa na wataalamu wetu. Na nyinyi wenye mabasi hakikisheni mnapuliza dawa, na mkitaka namba zimewekwa pale za simu, waulizeni wataalamu aina gani ya dawa tukipuliza itaweza kuondoa mazalia, usambazaji na kufanya usafi uwe mzuri zaidi. Nimalizie kwa kusema ugonjwa huu tuna uwezo wa kujikinga, lakini tiba yake haijapatikana. Hata mataifa makubwa duniani yametikiswa. Nilikuwa naangalia nyuzi alfajiri, Marekani nao pamoja na ukubwa wao na kujimwambafai kwao wamekwama. Tafasiri yake ni nini? Si swala la madaktari bora, si swala la kwamba mna pesa nyingi, si swala la kwamba mna vifaa vingi, nyinyi mnaongoza dunia, la hasha, bali nafasi ya Mungu inaonekana ya kwamba mwanadamu naye ana ukomo wake. Kwa mantiki hiyo, wananchi wote tukiwemo na wakazi wa Dar es Salaam tuendelee kumsihi Mungu atuepushe na hili janga. Mungu huyu katulinda na Ebola, sio kwa sababu tuna akili sana, la hasha. Hata sasa hivi kutokana na idadi ya watu wengi kufa duniani, bado mkoa wa Dar es Salaam hakuna kifo hata kimoja. Na si hivyo tu, hata wagonjwa wenyewe waliopatikana wanaendelea vizuri. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, tuhakikisha kwamba kila mmoja kwa imani yake anamsihi Mungu. Tuachane na watu wanaoamini washirikina na waganga wa kienyeji kama kina Zitto Kabwe, sababu yeye hawezi kuamini tofauti na washirikina. Kwa nini nasema hivyo? Sababu hata rais wetu aliposema ya kwamba sisi tunamwamini Mungu, tusiogope korona kana kwamba hatuna Mungu, Zitto Kabwe ni wa kwanza kutwiti na kusema oh, unawaambia watu waendelee kusali badala ya watu waache wafunge makanisa na misikiti. Ebo. Kwa hiyo tuache kusali tusubiri korona. Kama Mungu ametulinda tangu itangazwe mpaka leo hakuna mtu aliyekufa, kwa nini tusiendelee kumwabudu huyo Mungu ili atuvushe salama kwenye ugonjwa? Ni watu wanaofilisika na wanapenda tu kujitengenezea sifa ambazo hawana. Tusiwasikilize hao, tumpe nafasi Mungu wetu ya kutuokoa kwenye janga hili. Tumelindwa na Ebola, tumesikia Ebola Kongo.
Hapa Ubungo kuna magari yanatoka Kongo yanakuja. Kwa nini hatuna Ebola Tanzania? Kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia tsunami, tumepona kwa sababu ya mkono wa Mungu. Tulisikia mwaka jana kimbunga kikubwa kinapiga nchi nyingi, wataalamu wakatuambia kitakuja mpaka Dar es Salaam. Tuliomba, Mungu akatuvusha, wala kimbunga akikuja katika mkoa wetu. Kwa nini tusimwamini Mungu katika Ebola? Kwa nini tusimwamini Mungu atatuvusha kwenye korona? Kwa nini tusimwamini Mungu kwenye mambo mengine? Tusikubali kwa wanasiasa uchwala waliofilisika watuingize kwenye imani zao za ushirikina na kulifanya taifa hili kama linaishi kwa kupiga ramli. Tunaye Mungu ambaye yuko hai na tutaendelea kumlilia atuokoe na korona Tanzania. Amina. Na mwisho, mimi kazi yangu ni kushughulika na wanasiasa waliofilisika. Wakati serikali inatangaza marufuku ya msongamano na kukusanyika na kusema hatari ya ugonjwa huu wa korona, Mbowe kaka yangu mpendwa alijitokeza hadharani na kusema anatangaza mikutano ya hadhara. Watu wakasema hapana, ugonjwa huu unaua, tusifanye masiara na afya za watu. Akatuma na vibaraka wake, tunafanya mikutano, tuko kwenye maandalizi, hatuzuiwi na mtu. Hivi mnajua kwa nini jana akatangaza anaahirisha mikutano? Mnajua kwa nini? Mungu haziakiwi. Mtoto wake naye kaugua korona. Miongoni mwa taarifa za wagonjwa waliotangazwa na wizara, mmojawapo ni mtoto wa Mbowe. Matokeo yake karudi kinyume nyume. Chama cha Chadema kimeamua kusitisha mikutano yake, tunaungana. Wewe sema una mgonjwa nyumbani kwako. Kwa hiyo tunao wanasiasa ambao wanapenda kuwalaghai wananchi na kuleta
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.